The Lord.
Wale ambao ulikuwepo kwenye mkesha na Mungu amekutendea,
Those who are in the overnight and God have done for you, please lift up your hand.
inua mkono wako juu. Umejibiwa kwenye mkesha huu, inua mkono wako juu.
You have answers to your prayers in this overnight. Lift up your hands, please.
Oh, simama.
Stand.
Apostle, mama alikuwa haoni siku zake kwa miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Baada ya mkesha tayari siku zimeanza
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Mwingine.
Apostle baba hapa anasema alikuja kwenye mkesha, mtoto wake alikuwa hana kazi kwa miaka 3.
Miaka mitatu hana kazi.
Ndiyo mtume, hana kazi.
Nini kimetokea?
Lakini baada ya mkesha kuisha, jana ile ile akapigiwa simu.
Jana ile ile vuka na chako, sema amen.
Ndiyo mtume.
Njoo.
Apostle, kuna ushuhuda mwingine.
Nini kimetokea?
Mama hapa alipokea miracle money katika mkesha.
Miracle money.
Ndio mtume, 300,000 katika mkesha, baada 300,000 mtume kwenye mkesha, na anamshukuru Mungu.
300,000 kwenye mkesha. Haleluya. Umefurahi?
Ndiyo.
Hukutegemea.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Mwingine. Nimetoa nafasi sita, hamtaongea wote, lakini naruhusu wachache tu basi.
Apostle, mama kutoka Kenya anasema kwa mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea bila kushikiliwa.
Mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Ndio.
Siku ya mkesha alikuja akiwa ameshikiliwa na binti yake.
Aha.
Baada ya kumaliza maombi mama anatembea, na leo amekuja mwenyewe kwa sababu anaweza kutembea.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama, umetoka Kenya. Ulikuwa huwezi kutembea hivyo.
Yes, ndio pastor.
Ulikuwa huwezi.
Sikuwa naweza kutembea kwa sababu daktari alikuwa amesema nina maji kwenye mapafu.
Kwa ulikuwa unatembeaje?
Nilikuwa natembea hivi upande.
Wanakushikilia.
Sasa nilipokuja kwenye kesha, nikaja mtoto wangu, tukaingia na ule mlango tuk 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 ikanileta mpaka huko.
Akiwa amekushikilia.
Wale maskari wakasema huyu ni mgonjwa, akaambiwa na huyo dereva ni mgonjwa. Wakanileta kwenye hema ya wagonjwa, nikaingizwa pale. So katika ile saa ya maombi nilipokuwa naomba, maana nilikuwa na uvimbe kwenye ziwa, huku kwenye mapafu yamebana, walikuwa wanasema kuna maji. Nikaanza kusikia nguvu, nikaanza kusikia nguvu na nikafika mpaka asubuhi. Nashukuru Mungu, naendelea vizuri.
Sasa unatembea mwenyewe.
Natembea mwenyewe.
Njoo hapa. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Simama hapo. Hey, nini kimetokea?
Apostle, dada hapa anasema alikuwa na uvimbe kwa muda wa miaka 14.
Nini kimetokea?
Mara baada ya mkesha anasema ametafuta uvimbe haoni kabisa.
Tafuta vizuri mama. Hakuna.
Hakuna, hakuna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Kimbia hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna ushuhuda mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama hapa anasema alipokuja katika mkesha alikuwa anavujwa na damu kwa miezi 3 mfululizo.
Miezi mitatu mfululizo.
Ndio mtume.
Sasa subiri, subiri.
Baada ya mkesha,
Yule alikuwa haoni siku zake miezi mingapi?
She was not seeing her menstruation cycle for how many months?
Huyu alikuwa anaona miezi mingapi?
And this one she was seeing for how many months?
Ona shetani anavyopiga, anavyochezea watu.
Look at how Satan people.
Yule amemfunga miezi mitatu, huyu amefungulia miezi mingapi?
That one have bound 3 months, and this one have opened.
Nini imetokea?
baada ya mkesha damu ikakauka pale pale.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, dada hapa anasema kwenye biashara yake miezi 6 hakuna wateja.
Nini imetokea? Hakuna wateja.
Ndiyo mtume.
Ha?
Lakini baada ya kutoka kwenye mkesha jana, simu za wateja zimemzidia.
Amezidiwa na wateja.
Ndiyo mtume.
Pigia Yesu makofi.
Hapa anasema mume wake alikuwa hana kazi kwa mwaka mmoja.
Mwaka mzima. Nini imetokea?
Ndiyo mtume. Lakini baada ya jana kutoka kwenye mkesha amepigiwa aende kazini na sasa hivi yuko safarini kuelekea Mtwara.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Mambo yamefunguka. Sema mambo yamebadilika. Pale
Apostle, kaka anasema alitafuta kazi kwa miezi 3 bila mafanikio.
alitafuta kazi miezi mitatu bila kupata.
Ndiyo mtume, bila kupata.
Nini imetokea?
Lakini mara baada ya upako wa vuka kabla ya kuvuka, anasema jana amepigiwa simu kwa ajili ya kuanza kazi.
Tayari umepata kazi.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, ushuhuda hapa.
Aha.
Binti hapa alikuwa na uvimbe kwa miaka 6.
Ndio.
Baada tu ya mkesha juzi uvimbe umetoweka.
Binti, hamna uvimbe tena.
Hamna kabisa.
Minya tafuta.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Kimbia hapa.
Apostle, dada anasema kwa miezi 6 alikuwa anatafuta kazi hapati. Baada ya mkesha wa kuvuka kabla ya kuvuka, asubuhi ya leo akiwa hapa ibadani amepigiwa simu kesho aende akaanze kazi.
Ndio. Ukiwa ibadani umeshapata kazi, pigia Yesu makofi.
Ndiyo mtume. Shapata.
Njoo hapa. Naamuru kazi zikukimbilia na kukutafuta kila mahali, ukazidiwe na wateja kila kona, in Jesus name.
You be of all the customers in every corner in the name of Jesus.
Sisi ni tofauti na wanadamu, sisi ni zaidi ya binadamu.
We are different from men. We are more than men.
Amini tu.
Believe it.
Hapa kaka, baada ya mkesha wavuka na chako, Mtoto wa dada yake wiki 2 alikuwa amepotea.
Ndio.
Lakini mara baada ya mkesha amepigiwa simu amerudi.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Apostle, mama hapa alipokea double double katika mkesha.
Nini imetokea?
Alikuwa anavujwa na damu kwa miaka 2 mfululizo. Lakini pia alikuwa na vimbe kwa miaka 4.
Nini imetokea?
Katika mkesha uvimbe umetoweka na damu ikakata.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, taarifa nyingine. Baba kwa zaidi ya miaka 2 alikuwa anatafuta kazi bila mafanikio.
Miaka 2.
Ndio mtume, na ametoka Tarime, ndio mtume.
Hapati kazi.
Anasema baada ya mkesha Ijumaa, Jumamosi jana saa 3 amepigiwa simu aende kazini Tarime kesho.
Umeshapata kazi?
Ndio mtume.
Unaenda wapi?
Tarime.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, mama anasema kwa miaka 8 alikuwa haoni siku zake.
Miaka 8.
Miaka 8 mtume.
Haoni siku zake.
Haoni siku zake. Baada ya mkesha kuvuka kabla ya kuvuka, anasema alipushi senti hapa.
Hela.
Ndiyo mtume, na ameshaanza kuona siku zake.
Umeona siku mama?
Ndiyo mtume.
Hela ilitoka.
Ndiyo mtume.
Na siku zimeanza.
Ndiyo.
Nani amekufungua?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Huyu mama hapa anasema mume wake alifukuzwa kazi kwa muda wa miezi 3.
Ndio.
Ghafla tu alifukuzwa kazi. Yeye akaja kwenye mkesha ule wa juzi.
Wa juzi.
Ndio.
Nini imetokea?
Kwenye mkesha ule usiku ule ule.
Usiku ule ule.
Ndio mtume. Akapigiwa simu kwamba arudi kazini haraka sana.
Tayari.
Tayari.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, baba hapa anasema ni mfanyabiashara wa matofali.
Nini imetokea? Ndio.
Lakini tenda alikuwa anapata kwa kusuasua. Lakini baada ya kutoka jana, nakwambia hadi sasa simu inaita amefanya kuizima.
Ndio. Mpaka sasa?
Ndio mtume.
Unaizima simu?
Ndio mtume.
Kwa sababu ya wateja?
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, taarifa nyingine hapa.
Nini
Katika mkesha ulipoombea simu,
alikuwa anadai au miracle money?
Miracle money.
Pigia Yesu makofi. Milioni 2 wakati wa mkesha.
Milioni 2 wakati wa mkesha na milioni 2 baada ya mkesha.
Ukujua nini kimefanyika?
Ndio.
Ukuzitarajia?
Sikuzitarajia.
Kwa jumla milioni ngapi?
Milioni 4.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kimbia hapa. Pigia Yesu makofi. Naamuru miujiza ya kifedha, miujiza ya kazi, miujiza ya kuzidiwa na wateja.
Command miracle money, miracle of job, miracle of being overwhelmed with customers.
Maisha yako lazima kiroho uende vizuri.
Your life, spiritually you must go well.
Lazima kiuchumi uwe juu ya watu wa dunia.
In economy you must be on top of people of the world.
Hello.
Hello.
Ndani ya miaka 3 kwenda 4, 4 karibu na kitu ijayo, kama nilivyotamka, lazima watu wa Mungu waongoze kiuchumi.
3 going to 4. About 4 plus to come. As I declare, people of God, they must lead in economy.
Sema mimi ni mmoja wapo.
Say, I am among them.
Sema kwa nini nisiwe?
Why should I not be?
Malizia pale.
Apostle, dada anasema kwa miaka 2 alidhulumiwa kiwanja chake na akiwatafuta wale watu hawapatikani.
Ndio.
Baada ya mkesha wa kuvuka kabla ya kuvuka, wamemtafuta mwenyewe Jumanne wanakwenda kumkabidhi kiwanja chake.
Pigia Yesu makofi. Watakutafuta wenyewe.
Kaka anasema baada ya mkesha wa kuvuka mwaka kabla ya kuvuka, baada ya kumwaga udongo upako, paka limekufa nyumbani kwake.
Paka limekufa. Umefurahi?
Nimefurahi.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Maisha tu madogo madogo nyumbani kwangu.
Sasa umefunguliwa. Twende pale malizia.
Apostle, kijana hapa anasema miaka 2.5 alikuwa anajisaidia haja ndogo damu.
Damu.
Ndio mtume.
Miaka 2.5.
Ndio.
Nini kimetokea?
Baada tu ya mkesha sasa hivi yuko sawa, amepona.
Pigia Yesu makofi.
Dada hapa anasema katika mkesha alijimaliza mtume. Na baada ya kujimaliza
Ulijimaliza?
Ndio, kwa shilingi 200.
Ulikuwa?
Nilikuwa sina hela kabisa, nilikuwa nimebakiza shilingi 200.
Ukajimaliza yote?
Ndio, baada ya kutoka pale tukafika huku lodge na mama yangu mdogo. Nikasema mama sina hata shilingi 100. Tukakaa tukapumzika kama masaa 3. Rafiki yangu akanitumia shilingi 100,000.
Ukiwa hapa hapa?
Nikiwa hapa hapa.
Alibaki na 200 akajimaliza.
Ndio. Na
Kimbia hapa.
Dada anasema alikuwa anamdai mtu 140,000 kwa mwezi mzima na alikuwa hamlipi.
Ndio.
Baada ya kutoka kwenye mkesha akapigiwa simu jana amekabidhiwa pesa zake.
Pigia Yesu makofi. Tuendelee pale. Ukiona umelipwa sio maana yake mwisho ni hapo. Maana yake milango yako imeshafunguka ya mafanikio.
If they pay you, it doesn't end there. It means your doors of prosperity have opened.
Apostle, kaka anasema kwenye mkesha baada ya kuachia upako wa kupokea pesa kwenye simu, anasema alipokea shilingi 50,000 kwa mtu ambaye hamfahamu.
Miracle money. Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Pigia Yesu makofi. Imetokea.
Miaka 28 mama alikuwa na uvimbe tumboni.
Ndio.
Lakini baada ya mkesha wavuka kabla ya kuvuka, vimbe yote imetoweka.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Dada huyu kwa miaka 3 alikuwa anatafuta mtaji bila kupata.
Miaka 3.
Miaka 3 mtume. Lakini juzi alivokesha asubuhi dada yake amemtumia 350,000.
Tayari amekupa mtaji.
Ndio.
Uko tayari kuanza biashara?
Ndio, nipo tayari.
Kimbia hapa nikubariki, utafanikiwa.
Kaka anasema kwa miezi 6 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia haya magongo Wametoka Dodoma na ile timu ya Dodoma.
Magongo mawili. Ndio.
Baada ya mkesha ametembea bila kutumia.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Njoo hapa.
Miezi 6 mtume.
6.
Ndio mtume.
Utukufu kwa Mungu. Utukufu kwa nani?
Glory to God.
Apostle, baba hapa alikuwa asikii kwa miezi 6.
Kabisa.
Masikio alikuwa ameziba kabisa.
yote Mawili.
Ndio, na anasema alikuwa anaongea kwa njia ya ishara.
Aha.
Lakini baada ya mkesha wa vuka kabla ya kuvuka, baba amefunguliwa masikio, sasa anasikia.
Chako lazima kiwe chako. Pigia Yesu makofi. Unasikia sasa? Unasikia?
Vizuri tu.
Ulikuwa usikii?
Yaani hamna kabisa.
Bana Maganda, huyu ni nani yako?
Huyu ni jirani yangu.
Alikuwa asikii?
Yaani nilimwambia kwamba hivi twende kwa Mwamposa.
Alikuwa anaongeaje?
Yaani alikuwa anaongea kwa ishara tu Na kutembea anahangaika.
Ishara. Ukamwambia twende kwa Mwamposa.
Nikamwambia bwana twende kwa Mwamposa, wewe ukiwa ubishi utashindwa kupona.
Ukibisha utashindwa kupona.
Nikamwambia bwana twende. Mungu hataki, nikamlazimisha tu mpaka kesho asubuhi yake nikamwambia tupande gari twende.
Mmetoka wapi?
Tunashatokea wilaya ya Kilwa.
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 Mkaja.
Tukaja mpaka hapa.
Baada ya maombi usiku.
Baada ya maombi usiku, jamaa yangu akaanza kusikia na kutembea.
Jamaa yako akaanza
kusikia na kutembea.
Alikuwa akitembea anatembea.
Ya tembea yani kiuno kama yani kapigwa engo hivi.
Kama kapigwa engo. Ulikuwa unatembeaje?
Nimesha.
Ulikuwa
Yaani unatembea kwa hivi.
Kama kapigwa engo.
Kapigwa engo. Kwanza alikuwa mbishi.
Alikuwa mbishi.
Mbishi sana. Nikamwambia wana ukiwa mbishi utashindwa kufunguliwa.
Akaamini sasa akaja.
Baada ya kuamini, baada ya kumshawishi akafika hapa.
Sasa ameanza kutembea vizuri.
Yaani yuko fresh kabisa.
Masikio?
Yaani kafunguka vizuri, hata kushona alikuwa anashindwa siku zingine.
Pigia Yesu makofi. Inua mikono juu. Umefurahi?
Yaani furahi sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Na watoto una? Kabisa.
Kabisa nakwambia.
Hana watoto.
Kwa watoto hawana kabisa.
Mwanamke uliye naye hauna?
Sina mtoto.
Wa nyuma ulikuwa naye?
Nilikuwa naye lakini alifariki.
Alifariki.
Alizalia wawili tu.
Watoto. Basi.
Basi.
Huyu uliye naye saizi hakuna mtoto.
Sina.
Kwa muda gani umekuwa naye?
Miaka 7.
Sasa unataka uwe na watoto?
Ndio.
Mwakani mke wako atakuzalia mtoto. Unataka huyu? Ndio, imeshakuwa watoto mapacha. Na wewe Maganda, unataka unaitwa Maganda?
Naitwa Maganga.
Ganga maana yake nini?
Maganga. Jina la Kinyamwezi, watu wa Tabora, ule mkojo wa ng'ombe ndio wanaitwa, yani mambo ya zamani.
Mkojo wa ng'ombe ndio Maganga. Unaona majina hayo? Nakupa jina lingine leo. Nyosha mikono juu. Kwa jina la Yesu Kristo nakubariki. Utaitwa Petro. Nenda ukafanikiwe. Umemleta mwenzio na wewe umefunguliwa. Nenda ukafanikiwe.
Kwa Yesu yote yanawezekana.